Wakulima katika kaunti ya Busia wamehimizwa kutumia msimu huu wa ukame kupima kiwango cha asidi na madini katika mashamba yao wakisubiri upanzi. Hatua hiyo inalenga kuimarisha uzalishaji wa chakula na kilimo biashara. Mapuuza ya wakulima katika kaunti ya Busia yamesababisha mavuno duni licha ya wakulima kuwa na mashamba makubwa yenye rotuba. Jane Cherotich na taarifa hiyo.
Wataalam kutoka kituo cha utafiti wa mifugo na mimea KALRO Alupe wako mbioni kutoa mafunzo ya kumimina chokaa kwenye udongo wa shamba hili lililo na asidi. Ni hatua za mwanzo ambapo zaidi ya vijana 5,000 katika kaunti ya Busia wanatarajia kunufaika na mafunzo maalum ya kilimo dijitali kwenye ardhi hii ya ekari 12 iliyoko eneo la Alupe. Hatua hii ya kunyunyiza chokaa ni ya kusawazisha asidi katika udongo ili kuongeza uwezo wa mimea kunawiri. Hapa matumizi ya mavazi rasmi ya kuendeleza shughuli hii kama vile barakoa, buti na glavu yanasisitizwa kwa usalama wa vijana hawa. Mtaalamu wa KALRO Mado Onyango amesema kuwa chokaa hiyo ina virutubishi asili vya kuyeyusha na kupunguza kiwango cha asidi.
Kitu ambao tuligundua hapa ni kwamba shamba hili lote ni maeneo kubwa sana kama ekari 12. Tuligawa kwa blocks na kila block tukafanya analysis, tukagundua ya kwamba acid iko juu sana, na matokeo ni kwamba kila block itawekewa lime kiasi yake. Mambo ya lime ni muhimu sana kwa udongo wetu, kwa sababu acid ikiwa juu kwa shamba ama kwa udongo, mimea haiwezi fanya vizuri.
Asilimia 40 ya wakulima wamepata hamasa kuhusu umuhimu wa kupima udongo wao.
Ya tangu tujenge maabara zetu za Alupe, wakulima wengi tumewafikia kwa njia za redio. Citizen imetusaidia sana, inaangaza hii maneno kila wakati. Wanaofanya miradi mbalimbali pia wamejaribu, na wakulima wengi sasa wamefikiwa. Ingawa naona kama ni asilimia kitu 40 peke yake. Hakuna haja ya kufanya ukulima na unaenda hasara kila mwaka, mwaka nenda miaka rudi, kwa sababu ya kutopima udongo wako. Sasa ni lazima sana tupime udongo.
Tumekuja hapa ku apply lime kwa udongo wetu ambayo imekuwa acidic juu sana, so that tuweze kupata mazao mazuri in this lake basin.
Vijana hawa wamehusishwa katika mradi huu wa kilimo dijitali uliofadhiliwa na wakfu wa Safaricom kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya eneo la Ziwa Victoria, Lake Basin Development Authority pamoja na shirika la Ustadi.
Mradi huu umekuja kwa niaba ya kuwafaidi vijana wa Busia, na mradi umetarget vijana 5,000 kutoka kwa Busia County yote. Tukiwa hapa leo hii tuko na shughuli ya kuapply lime kwa udongo wetu, na hii ni baada ya mchanga wetu kupimwa na maabara yetu ya KALRO ya hapa Busia, na tukafanyiwa analysis na tukapewa report kwamba tunafaa kuweka lime.
Imekuwa muda mrefu sana ambao wakulima wa huku hivi wamekuwa wakiteseka kwa sababu hawakujua ya kwamba ni nini ambayo inaweza wezeshwa, lakini mara siku ya leo tunaona kwamba lime imewekwa na kazi itasonga mbele. Kama udongo iko na acid, mimea yake haiwezi kuwa inafika kiwango mimea inakuwa tu size kama hii, inakuwa haiwezi kuwa juu sana.
Baada ya mafunzo haya itatuwezesha pia kule mashinani tuweze kulima vizuri, tuweze kuelimisha na wale hawajahudhuria hapa siku ya leo.
Kwa kupanda mboga katika hii shamba letu, juu hii shamba imekuwa na shida. Sasa saa hizi tukipanda itakuwa kubwa na tutafurahia.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo la Alupe, kaunti ya Busia.